Wajukuu zangu hamjambo, habarini za saizi? Masaa ya jioni jioni kidogo, sisi wazee tunakaa kidogo kivulini, tunakuwa tunatulia tulia, unaona, tunapatapata kinywaji kidogo, vitu vinavyoongeza damu. Sasa huu muda nikaona tukumbushane kidogo. Mimi huwaga napenda kuwakumbusha kwa sababu najua mnasahau sahau, kama msahau napo mnafanya makusudi. Kuna wale wajukuu zangu ambao kazi yao wao wanataka kwenye mboga wanaunga chumvi mpaka inakolea, yani chumvi inakuwa sio chumvi tena, yani chumvi inakolea mpaka kitema mate siku tatu nasikia ni ya chumvi chumvi tu. Nafika tu hata mkiwabusu wapenzi zenu wanasikia kama vile wako Uvinza. Hiyo tabia cheni, tabia hiyo mbaya sana. Msiongeze chumvi nyingi sana kwenye mboga, natakiwa kula chumvi kidogo. Of course kwanza yana madhara kiafya, ndiyo, hata kama ukinuna, mimi sikukatazi kula chumvi kwa makusudi yangu, na kueleza kitaalamu, nakupa detail. Sikiliza nondo hizi sasa. Unaona, chumvi ina tabia ya kusawazisha maji mwilini, ni kitu kizuri sana. Hata drip tunazowapa kule mahospitalini, kwani si tunaweka, si wameweka machumvi mle, wametengeneza, lakini chumvi yake ionje, sio kali kama hiyo unaweka kwenye mboga wewe. Ina vipimo vya kitaalamu kabisa, kidogo tu. Unaona, ndio inayofaa ile. Sasa unaweka mengi mpaka yanaboa. Unaona, sasa unapoweka chumvi nyingi sana kwenye mboga, badala ya kusawazisha maji mwilini, sikiliza anachokifanya, inasawazisha mpaka inaharibu, inachukua maji mengine kutoka katika vyanzo vingine vya mwili, inapeleka katika mishipa ya damu. Mishipa ya damu inakumulate maji mengi sana, ukiongeza na damu inazidiwa uwezo, moyo unahangaika kufanya kazi ya kusukuma damu na maji ambayo yameongezeka mle. Matokeo yake unaweza kusababisha hata kupata magonjwa ya moyo, pressure za kupanda, hapo pati ya kushuka ni ya kupanda tu, ngoma inapanda. Badilika wewe, mwacha ujinga. Unakula kula chumvi tu. Unajua hiyo ni mboga hiyo? Hiyo ni chakula. Kesho nitawakumbusha wale wanaopenda kuingia chumvi mezani. Yaani wewe chakula kimeshaiva bado unakuwa na kachumvi pembeni unaongeza tena. Kesho nitawakumbusha nyie. Para magamba kabudi.